Habari zenu, jambo tena. Bravo. Who are you? Whom do you think you are? My friend, tulikuwa na watu kali. Wewe unajigamba tu, unaona tu kama hii mambo yako imefikia Sina Dev tu. Umefika kwa Sina Dev tu na unasumbua tu raia ndogo ndogo tu, unakuja wanaona kidnap juu umekuwa protected na corrupt people who are working in government. Sasa unaona kama you are a hero. Unajiona una sisi kama matako nyekundu. Umechukua chapeo mpeleka kwa mganga. Si mimi nilikuwa nadhani ulimuua ama uliua nini? Let me tell you, my friend, mambo yako itafika tu pale. Itajulikana tu. Mambo yako ijafikia tu watu wale watu wakubwa wetu pia. Wale wa ministers, mambo yako itafika huko na inafika karibuni. Mambo yako itafika bunge. Wacha tutafute ka MP wazuri wa MP tatu wanne hivi. Mambo yako ipelekwe bunge. Mambo yako itapelekwa bunge bro. That motion lazima itapelekwa bunge. Wacha na court. Court are very corrupt bwana Kela.
Hela.
Ndio.
Inakwanga ya huyo mzee. Hiyo extension.
Hizi ziko nyamua.
Mambo yako
Nafikiri
itapelekwa mambo yako itapelekwa bunge wewe. Now we are not going to court. Manake court is corrupt. Court is corrupt. Court is corrupt. So mambo yako haendi court. Mambo yako inaenda bunge. This is too much. This is too much. This thing is coming so much tight and dangerous. We must expose this corrupt government. Mambo yako, chuma chako kiko motoni. I would like to remind you that usifikirie we ni mtu mkubwa sana. Tulikuwa na Idi Amin. We have been people like Idi Amin, people like Osama bin Laden, people like this who president alitafuta alijificha chini ya Mgadafi. Kulikuwa na watu kama Mgadafi. Tulikuwa na watu wengine hapa alikuwa naitwa aje? 47 Brothers, watu kama hao. Hao 47 Brothers. Kulikuwa na watu kama hao. So you are just a needle. You are just as a skeleton. So you need to know that chuma chako kiko motoni. Yes.